Okay, sawa. Ni wakati mwingine tena tutakuwa tunakutana ndani ya Ngome ya Injili, na moja ya vitu ambavyo inakuwa ni vikubwa ni kuweza kusogezea habari kubwa zote ambazo zinakuwa zinatokea katika kiwanda cha mziki wa Injili Tanzania. Mtumishi asiyekuwa na mipaka, Mheshimiwa Anko Samii Ndola kwangu jina. Mimi nikushukuru sana kwa wewe ambao unakuwa unatufuatilia na karibu kwenye ndani ya Ngome ya Injili kwa ajili ya kuweza kuzungumzia vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinajiri katika industry ama tasnia ama kiwanda cha mziki wa nyimbo za Injili. Na hivi karibuni moja ya watu ambao pia wamekuwa wakifuatiliwa sana na wamekuwa wakifanya makubwa, na huwezi kuacha kumtaja mtoto Naomi James ambaye pia nimepata nafasi ya kuweza kuzungumzia mziki wa kwake. Moja ya vitu ambavyo vimekuwa ni vizuri ni kuweza kuona waimbaji wakiendelea kuchipukia katika mziki huu wa Injili. Naamini ni hazina ya kesho katika mziki wa Injili. Niko hapa na mwenyewe ataweza kujitambulisha kwa majina, anaitwa nani, na kwa mtoto Naomi yeye ni nani, na niko naye hapa natamani kuweza kuzungumza mengi zaidi tutaweza kuyafahamu hasa mziki wa mtoto Naomi. Habari ya uzima mtumishi?
Amina, amina, mtumishi. Bwana asifiwe.
Amina, amina. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina yetu Robert James, baba mzazi wa Naomi James.
Okay. Okay, ambaye ni baba mzazi wa mtoto Naomi.
Amina, amina.
Hongera sana kaka.
Amina, amina. Ila pia nimesikia hapo na kipindi cha kikubwa cha kusema meneja.
Mtoto Naomi ana meneja?
Ana meneja, anamlea tu kama mzazi basi.
Okay, ina maana ana wasimamizi tu katika kazi yake.
Mimi tu mzazi wake, lakini meneja kama meneja hana.
Okay, mipango ila ipo.
Sijajua kama mipango ipo kwa sababu bado hajajitokeza kwamba anaweza kafanya hivyo. Kwa hiyo
Okay.
siwezi kupanga mpango wa kitu ambacho sijajua atakuwa nani.
Kwa tukizungumzia mziki wa Naomi kwa mwaka wa 2025 ni kama vile ametusurprise watu wengi. Hili unaweza ukalizungumziaje kwa upande wa kwako?
Mimi niseme kitu kimoja kwamba kwa kweli hata sisi tunashukuru kwa huu mwaka, hasa mwishoni mwa mwaka, hasa upande wa Disemba, kwa kweli Mungu alifanya baraka kwetu kupitia watumishi wa Mungu ambao hatukutegemea.
Okay.
Hata sisi kwa surprise hivyo hivyo, kwa sababu ule wito ulikuwa ni simu tu, tunaitwa tu na OBBY Alpha kwamba mlete mtoto nifanye jambo kwake, ana kitu kama hivyo, lakini anafika kule anakutana na ya ng'ombe, wanashirikiana katika ibada na hafla ndogo ndogo, vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo hata sisi ilikuwa surprise kama ninyi mlivyoona hivyo, hatukutegemea hivyo.
Okay, na tutegemee nini sasa kutoka kwa mtoto Naomi ukiwa kama mlezi wake? Najua mipango mingi inaanzia kwako, tunaanza kusuka mipango mingi kupitia kwako. Ni tutegemee kipi ambao tumekuwa wapenzi au mashabiki wa mtoto Naomi?
Naomi ndoto zake ni kuwa mwimbaji wa kimataifa.
Okay.
Na ili kufika level ya kimataifa aliniuliza, baba, ili nifike level ya kimataifa, kiwango cha kimataifa, inabidi iweje? Nikamwambia, kwa kiwango cha kimataifa kuna uimbaji wa aina nyingi. Kuna uimbaji ule ambao unakuta watu mnaimba, unatumia playback, unarekodi, unatumia playback. Lakini sasa kwa level ya kimataifa kuna vile itaenda nje ya maeneo ambapo hawatumii masuala ya kuweka flash, wanataka uimbe mwenyewe live. Kwa hiyo nikamwambia ili ufike huko inabidi sana sana ujitahidi sana ujifunze kuimba live. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia hata wanazoimba challenge, ukiangalia anajitahidi sana kuimba live kwa sauti yake mwenyewe.
Okay.
Yaani Naomi kitu ambacho hapendi sasa hivi, akienda studio uweke autotune, sauti yake isisikike yenyewe, anakasirika sana. Hapendi. Ndio ameshaanza kukuta, anataka sauti yake isikike. Kwa hiyo tuseme makubwa tunayotarajia ni Naomi kuwa mwimbaji wa level, akiwa ni mtoto, kwa kiwango hicho cha kuwa mtoto, lakini awe ni level ya kimataifa, awe anaweza kuimba jukwaa lolote, aidha kwa muziki wa vyombo live au kwa njia yoyote ile ambayo inafaa. Lakini ndoto yake ni hiyo, na mimi niko tayari kusimamia hilo, na kwa kuanzia hilo nitajitahidi ndani ya mwaka huu kuhakikisha namtafutia watu
Okay, sawa. Umezungumza mengi mazuri, naamini pia kwa mashabiki wa mtoto Naomi na wengine naamini wanakuwa wamebarikiwa na kile ambacho umeweza kukielezea, lakini kuna masuala kadhaa ambayo tungetamani kuweza kuyafahamu. Mtoto Naomi ni mwanafunzi, mtoto mdogo, yuko darasa la sita, kitu kama hicho.
Amina.
Okay, na tukiangalia kwa tuwazungumzia mwakani 2026 sasa atakuwa anaingia darasa la saba na ni darasa la kimtihani. Unawezaje kuweza kupangilia muda wake wa kufanya mziki na upande wa masomo kwa upande wa kwake ili asipoteze sehemu moja akaegemea sehemu moja?
Kwa kweli hilo kwenye huduma yake, unajua watoto wanapozaliwa wanazaliwa na kila mtu amezaliwa na karama. Karama zinaanza alafu mambo mengine yanafuata.
Okay.
Kwa hiyo Naomi alipozaliwa alizaliwa na karama, na hata alipoanza shule alianza kusoma akiwa tayari ana karama. Mpaka leo alianza akiwa awali la kwanza, la pili, mpaka amefika la sita akiwa anasoma na karama yake. Lakini ukiangalia hilo haliwezi kaathiri. Kwa mfano na kuna kwa shule za msingi na sekondari, shule za msingi kuna kitu kinaitwa UMITASHUMITA, sekondari kuna kitu kinaitwa UMISETA. Wanapo wale wachukua wanafunzi wale kwa ajili ya kushiriki michezo, hawaangalii huyu ni wa darasa la mitihani. Wanachukuaga kuanzia darasa lolote hadi darasa la saba bila kujali mitihani. Huwa wanaenda wanakaa miezi mitatu minne huko wakiwa kambini mpaka taifani. Lakini wakirudi wanafanya mtihani na wanafanya vizuri.
Okay.
Kwa hiyo ninachoamini ni kitu kimoja, mtu ambaye ana talent, ana karama, karama haiwezi kaathiri ratiba ya masomo, isipokuwa wewe ni kupangilia kwamba hiki muda wake ni huu na hiki ni muda wake. Nilikuwa nachukulia mfano tu wa UMISETA na UMITASHUMITA, lakini kwa upande wa Naomi yuko katika mikono salama, yaani ratiba yake iko vizuri.
Okay.
Alafu kwenye habari ya kuimba, hakuna mtu ambaye anaimba muda wote. Wenyewe unajua ukiimba muda mwingi, kwanza hata sauti yenyewe inaweza ikafanya nini, ikaanza kubaruza, isirudi kwenye nani, lazima sauti kurudi. Kwa hiyo hata unavyomuona Naomi vile anavyofanya, si kwamba muda wote anaimba, yaani Naomi anaimba muda mfupi sana, tena kwa wiki anaweza kaimba mara mbili mara tatu, tafuta kitu basi, au jioni dakika 15 sita basi. Kwa hiyo si swala ambalo linaweza kuathiri elimu yake na mambo mengine. Kwa hiyo ndugu ya msikilizaji na mtangazaji, muwe na amani na hilo.
Okay. Okay.
Lakini pia Mungu aliyempa karama ya kuimba ndio huyo huyo pia atakayempa uwezo wa kufanya vizuri kwenye masomo yake. Hawezi kumfanya wewe.
Sawa, na umezungumza vizuri, naamini mi binafsi nimelizika na majibu mazuri hayo ambayo umeweza kuyatoa. Naamini pia kwa msikilizaji wa kwetu ambaye anakuwa anatufuatilia naye amelizika na majibu mazuri hayo ambayo umeweza kuyatoa. Na tukiwa tunamalizia, tungetamani kuweza kujua mipango ya hivi karibuni ya Naomi ni ipi, lakini mwisho kabisa unaweza kuambia kwa wale ambao labda ndio kwa mara ya kwanza na kuwa wanamfuatilia, wamfuatilie wapi zaidi kwa ajili ya kuweza kupata nyimbo zake na kumfuatilia ratiba zake zote ambazo amekuwa akizifanya. Karibu sana.
Ndugu wanaomfuatilia Naomi, familia, maana tunaweza kusema ni familia.
Yeah.
Wanaomfuatilia Naomi wote ni familia, mkiwepo ninyi ni familia.
Okay.
Niseme kabisa, nyinyi ndio mnafanya Naomi sasa muda wote afikirie baba tufanye nini, na mimi pia ndo nafikiria kwamba nini kifanyike kuhakikisha harudi nyuma, anaenda mbele zaidi. Hii safari ya kwenda Dar es Salaam kufanya nyimbo na mwimbaji mkubwa wa Injili OBBY Alpha, ila akafanya na Yohana Anthony.
Okay.
Lakini tukiangalia OBBY Alpha watoto wapo wengi sana, wengi sana, lakini aliona nini aliguswa na kitu kwa Naomi. Unaona kabisa kwa Naomi kuna kitu. Sasa huyo ni miongoni mwa watu ambao sasa mimi na Naomi wote wametupa mtihani mzito na wametupa kibarua cha kuhakikisha tunamwomba Mungu atupe uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya jana. Lakini pia kupitia ile tour tuliyoenda kule, naomba nijifunza vitu vingi sana, namna bora ya uimbaji, hata uandishi wa nyimbo naona namba nijifunza.
Okay.
Yaani kiufupi, kwa hicho nachomaanisha kwamba kuanzia hapa tulipofikia kesho na kesho kutwa, tumtegemee, watu wategemee makubwa zaidi ya jana kabisa.
Okay.
Kwa hiyo watu waendelee kufuatilia mitandao yake ya YouTube kwa Mtoto Naomi, mitandao yote ni Naomi James au Mtoto Naomi, kwa namna hiyo Naomi au Mtoto Naomi, mitandao yake yote Audiomack, YouTube, Pote anatumia jina hilo, subscribe kwa ajili ya nyimbo zijazo.
Sawa na okay.
Ana nyimbo ambazo lakini amefanya tayari collab, nyingine zimetoka, zingine hazijatoka hewani, lakini suni zote zitakuwa kwenye mitandao, kwenye platform zote. Lakini niwahakikishie kabisa kwa sasa hivi, yani kuna wimbo nao kabisa tunauandaa, naomba nasema mbona kama huu haujawa mzuri ninapotaka iwe mimi. Kwa hiyo niseme kabisa watumishi ambao wamefanyika baraka kwa mwaka jana, kwa kweli wamefanya Naomi apige hatua mbele, asirudi tena nyuma.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Na wewe pia Mungu akubariki sana, maana imekuwa ni familia kama alivyosema, imekuwa watu ambao mkiwa yani na support sana huduma ya Naomi. Kwa sababu Naomi ni kama mchezaji, huwezi ukawa unacheza mpira umekaa peke yako, umejifungia ndani, au unaimba peke yako alafu hakuna wanayekusikiliza, sio?
Okay. Okay.
Au unahubiri alafu umejifungia chumbani. Hiyo kupitia nini naona ili ya Naomi inawafikia watu wengi na inampa nguvu anapoonekana anasikika maeneo tofauti tofauti.
Sawa kabisa.
Sasa kupitia wewe ndugu na rafiki na wanafamilia ako sawa. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen. Asante sana. Mungu akubariki.
Amen.
Okay, ni maua hayo ambayo nilikuwa napewa ya kutoka kwa mlezi wa mtoto Naomi James ambaye niliweza kuzungumza naye kwa siku ya leo. Ameweza kuzungumza na kufunguka mengi zaidi. Mwishoni hapo nikaweza kumwagiwa maua yangu Uncle Savi, na mimi nina mchango japo kwa sehemu katika huduma ya mtoto Naomi. Nimefurahi binafsi. Sawa, msikilizaji, binafsi pia ni kushukuru sana. Endelea kufuatilia YouTube ya channel ya kwetu ya Mr. Simulizi, lakini pia YouTube channel ya Mtaa kwa Mtaa, lakini pia endelea kufuatilia Simulizi TV kwa habari mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuandalia na kukuletea hasa katika industry ya mziki wa Injili Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mr. Simulizi ndo la kwangu jina. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Barikiwa.
Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopa katika sifa, uliyetuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui, wakazama kama